E bwana, mambo ni moto, mambo ni fire kweli kweli, uwanja wa KMC Complex. Ase kipindi cha kwanza ikamalizika ambapo Maxi Mpia Nzengeli akaitanguliza Young Africans kuwa kiongozi kwenye mchezo wa leo, lakini kabla mchezo hujamalizika KMC kupitia Saliboko wakarudisha goli hilo na half time kumalizika Young Africans dhidi ya KMC kutoka sare ya 1-1. Lakini kipindi cha pili Pacome Zouzoua amewainua tena wanajangwa dakika ya 78, bonge moja la pasi kutoka kwa Israel Patrick Mwenda na Pacome Zouzoua akaitendea haki na kupachika goli la pili, na mchezo ukiwa unaendelea Young Africans 2, KMC 1 na mchezo unaendelea. Tujue nini kitajiri. Endelea kupitia channel yako pendwa MCD Sports Zone, endelea kupata update mbalimbali za mchezo wa leo wa KMC dhidi ya Yanga, lakini pia na matukio mengine mbalimbali yanaendelea kutokea. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali kwa urahisi zaidi.